Masatu, Anet, nyewa huku ni huku. Anet Masatu, Faustine James, Mariamu Petero, Flora William, Witness Ramadhani, Bettina mwana wa Anthony, Mariamu Chulila, Emma Emmanuel Dujani, Neema Mateso, Paulina Ranza. Endelea kuomba, endelea kuomba rehema kwa Bwana. Lestuta. Angalia usichanganye, angalia tu vizuri taratibu. Ukikuta wamechukua ya kwako, unashukuru Mungu, unachukua, unasubiria mpaka ziishe zote, usipoona ya kwako. Jessica Bartolini, Flora Burgadi, Elia, Joyce William, Esther Juma, Zainabu mara mbili hapa. Umemwandika Zainabu mara mbili, au Zainabu si Zainabu Yohana. Yeye alikuwa ameandika kwenye nani. Dorcas Kabadi, Kabadi, Anita Rafiki. Asteria imeandikwa mara mbili. James ameshachukua. Joyce Isaka, Everine Isaka, Happiness Makoye, wote hawa. Sada Toja, Lumwecha, Esther Makoye, Catherine Faida, Joyce Makoye, Elizabeth Regina Mikaeli, Paulina Jonas, Teresa Paul, Bertha Komanya, Anita Komanya, Abel Wilson Hamisi, Mariam Kurwa, Pendo Jackson. Taratibu tu, taratibu. Charles Makoye, Anisia Charles, Zainabu Kurwa, Jennifer Donat, Sospita Charles, Happiness Charles, Agnes Donat, Mek Imani, Dines Diana Bonafius, Lucia Cherehani, Shauli Musa, Yusufu Musa. Taratibu, taratibu, taratibu. Mesahau. Mesahau nyewe wananzengo.
Endelea kumsihi Mungu na kwenda kuomba sasa. Enda kuomba sasa. Haya, mpe. Sasa unachukua tu bila utaratibu, unajuaje hiyo ni ya nani? Unaijua au mpatie? Chukua. Mzee anasemaje? Chukua, chukua hapo. Zimebaki mbili. Kama hazina wahusika hizo, mimi nashukuru Mungu. Na kuna nyingine hapa. Ndio. Na kuna nyingine hapa. Endelea kushikilia vizuri. Leta hizo hapa. Sasa wale ambao mmeleta sasa hivi mmeandika, kuna mmoja ndo naona kaandika mwandiko mkubwa kabisa. Mwana wa Alex, yeye mjanja, ameona kabisa akoleze wino hao wasomi hawa hatari. Patie wengine sasa, hujaandika au tutajuaje? Hebu nenda huko wapatie huko, wao wanajua, shuka nazo, maana hawa ni wa sasa hivi. Shuka nazo huko tu wachukue. Tunakushukuru Bwana Yesu, asante kwa ajili ya siku na saa kama hii. Wakati ndio huu, Mungu wangu, naposimama mbele zako kwa ajili ya dedication. Vitambaa hivi ndilo vazi la pekee ambalo watu wako wanaondoka nalo leo, kama ilivyoandikwa katika Wafalme wa Pili. Eliya akasimama karibu na Yordani, akalitwaa vazi lake la juu, akalikunja, akayapiga maji, yakagawanyika. Nataka hizo kelele za watoto ziishe huko, wote wanao ni kama kitu cha nilitaka ununue wewe, ili hata ukiulizwa pia uweze kuwa na majibu. Mi kazi yangu ninaombea na kuweka wakifu kwa ajili ya matumizi ya kiroho. Hilo vazi litafanya kazi kulingana na tamko ninalotamka na imani ulionayo kwa Mungu na kwa mimi ninayetamka pia, na kwa ushahidi wa mambo mengi ambayo umeona Yesu akiyafanya, na kwa kiu na tamaa kubwa iliyoko moyoni mwako ya kuona Mungu anafanya muujiza. Anarudi Elisha anasema, yuko wapi Mungu wa? Naye akayapiga yale maji yakaachia. Kwa hiyo unapotoka hapa, pasiwe na maji yoyote ya kukuzuia, pasiwe na uchawi, iwe ni kihuduma, akili yako isizuiliwe. Wale msioamini shauri yenu, nasema na waaminio, na ukaone ushuhuda, ukaone utendaji mkubwa sana, ukaone maajabu mengi sana.
Tafutwa